Welcome again to another episode of the M24 TV. Welcome again to M24 Television. And my name is Moenga Gideon. This is where you find breaking news, the updates the moment you need them, be it politics, be it entertainment, be it soccer or football or sports, a bit social news. And today we will be looking at music. Leo tutakuwa tunaangazia muziki sana sana. Kuna kolabo mpya ambayo imetoka ya msanii Bien akimshirikisha msanii Ali Kiba kutoka Tanzania. Wimbo Finale, wimbo ambao umekita mizizi siku ambazo zimepita karibia wiki moja. Nikiangalia kwenye takwimu zangu hapa ni 4 days ago ama siku 4 ambazo zimepita, na at the moment he has over 3.9 million views. Leo silali, anaitwa Bien. Ni wimbo ambao umekubalika sio Kenya tu bali hadi Tanzania, Bongo, pale ambapo anapotoka msanii Ali Kiba. I say. Kwa hivyo licha ya mafanikio yote hayo, Bien Ali Kiba wana face ama they be facing charges, watakuwa wanakumbana na matatizo si haba. Sababu gani? Kwa sababu nikitazama jana msanii Otile Brown kutoka Kenya anataka kwenda kotini kwa sababu ya wimbo Finale, na naomba zaidi ya kitita cha milioni 10 za Kenya alipwe kama fidia. Sijui anasema kwamba waliiba wimbo ama waliiba beats, that's the instruments, lakini haijakuja vikamilifu tujue ni nini hasa Otile Brown anasema pale anataka na nini ambacho kimemsukuma pale kutaka kwenda kotini ili apate fidia ya shilingi milioni 10 za Kenya. Hizo ni pesa mingi I say. Hey, 10 million. Sijui. Otherwise, that's what we had today hapa M24 TV, na tumeshukuru sana kwa support ambayo wanaendelea kutupatia. Wanasemanga kama vile ibada, kama vile kawaida, tutakuwa hapa hivi tukuwaletea michakato mbalimbali sana sana kutokea hapa nchini Kenya. Wananiita Moenga Gideon na nimetoka.